Imefunuliwa, iwaletea wote wokovu, inatufundisha kukataa uovu, tuishi haki na kumcha Mungu. The grace of God has now appeared, bringing salvation crystal clear. It teaches us to say no to sin and live upright, holy within. Sio kwa matendo tuliyofanya, bali kwa rehema yake kuu. Not by the works that we have done, but by His mercy through the Son. Neema itufundisha kuishi kweli na nuru, matendo mema yashuhudie Yesu anaishi ndani yetu.
Grace that trains us every day to walk in truth, to walk in light. Let our good works testify that Jesus lives in us inside.
Alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu, atutakase tuwe wake, watu walio na bidii kufanya mema pasipo kuchoka. He gave himself to set us free, to purify a people holy, zealous now for what is good, living out the life we should. Tuwe watiifu, wapole, tuwapende wote kwa matendo, tulivyokuwa zamani gizani, lakini sasa tumeoshwa. The gentle, humble, ready to serve, showing love to all we meet. Once we were lost, once we were blind, now we're washed and made complete.
Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa upya na kufanywa wapya rohoni, Roho Mtakatifu amemiminwa
kwa wingi kupitia Yesu. Through rebirth and washing new by the Spirit poured out through.
Maisha yetu yawe ushuhuda. Hold fast to what is true. Let our lives preach Christ to the world.